Kaka, kaka. Wa kaka. Kwa yaani kaka, mdati ninapokuta unisikia udharau.
Nini? Wewe sio nibwatie kama unanibwatia hivyo sasa. Unasemaje?
Nataka hela yangu.
Hi? Wewe mshamba nini? Mbona nibwatiza kama hivyo?
Nataka hela yangu, sio kukuatiza kaka, nataka hela yangu.
Wewe humu ndani nani mwanaume?
Kaka, nataka hela yangu. Kaka, nataka hela yangu. Sijali mwanaume, sijali, nataka mwanaume, nataka hela yangu.
Nani humu ndani mwanaume nani?
Wewe.
Sasa kama mwanaume simeisha hiyo, kwani mimi nikichukua hela yako kuna tatizo gani?
Ah, kaka bwana, mimi nataka hela yangu. Kwa kisa mwanaume ndio chukua hela yangu. Ah, kaka, mimi nataka hela yangu.
Kitakuja kukulamba unajua. Nitakukinda, nitakukanda, nitakuponda. Ila kweli hela yako mimi nimechukua mwana.
Ah, ndo naitaka.
Du, baridi. Hela yako mimi nitakupa.
Unanipa lini?
Kuna mzigo nausikilizia. Ukikaa sawa, kuna mshamba nimempa na kuletea hela yako mapema tu nakukinda.
Ndo lini niambie, maana kuna gongo mimi bado kidogo tu inaisha, tukankano nyingine nisije nikapoteza wateja kaka.
Sasa dadangu, sio ndo unapaniki nini? Hela yako nimekwambia nakupa.
Ndo naitaka, yaani nataka kesho, tena kesho asubuhi naitaka hela yangu kaka.
Baridi.
Ndio.
Basi mama Gongo, nitakupa hela yako. Usinune.
Ndio hivyo. Mimi hela yangu naitaka.
Mimi sio mtoto wa Yesu lakini.
Ukoje?
Jinga huyo. Jinga, unajua mimi sipendi mtu akiniambia saa 5 saa 5. Sio mwisho saa 5 nafika afu mtu haonekani hapa.
Gana saa ngapi?
Sawa ndio, japokuwa alisema mida saa 5 saa 5 ndo nafika hapa lakini sio muda wenyewe huu. Eh?
Poleni.
Ah, wewe ni wapi bwana yule Mswahili bwana ndugu yangu yule bwana. Ah, na kama akichelewa hapo. Kama akichelewa. Mimi kulala. Sitaki mambo mengi. Kama akichelewa hapa, anikuti. Anikuti kabisa.
Na mimi hata sijapika.
Aka? Unasema?
Sijapika.
Kwa nini hujapika?
Wewe umetoa muda gani?
Sio saa 3 hapo.
Saa 3 na chai tumekunywa saa ngapi? Chai tumekunywa saa 5.
Sasa ina maana kama chini kuna saa 5 ndio tusile mchana.
Saa 10.
Halo, hebu acha masiala, umesikia wewe? Hebu nenda gengeni kachukue vitu. Pika. Mimi nile. Kwa atuli leo.
Chai saa 5. Chakula saa 11 saa 10.
Wewe unataka talaka. Unataka kadi nyekundu, red card.
Pesa yako unatoa unachelewa kutoa. Sasa mimi nifanye?
Wewe nani? Ah! Umekuja na muone.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Sawa.
Mbona unateseka ovyo? Eh? Vipi?
Nikupe kodi za mwanangu.
Kwanza karibuni.
Watu hapa tushakaribia tu.
Eh?
Unaona ndugu yangu?
Eh.
Ndugu yangu kaibiwa. Ila kinachonichekesha ni kwamba kaibiwa na mtoto wa kike.
Hebu acheni masiara bwana.
Sio ananipata? Yaani kaingizwa tauni na mtoto wa kike mwanangu.
Kaibiwa.
Yaani blaza hawezi kuamini.
Unaona?
Nimekutana na mtoto mzuri, unajua peace kali. Nikasema hii peace ngoja nifanyeje? Niitongoze. Cha ajabu sasa kaniambia, ah kaka mimi na shida ya simu. Nataka nimpigie mwenyeji wangu. Umeona? Nikampatia. He? Si akaja huyu bwana. Huyu jamaa akaja akanikuta pembeni. Akaniambia bwana hichi chuma vipi? Nikamwambia hichi chuma nimekielewa afu kinataka kiache namba.
Hawa.
Tunageuka hivi demu hayupo. Hivi mimi kuibiwa kweli na demu?
Ndugu yangu. Sasa hilo kosa langu kosa lake. Mimi huyu ndo kampatia simu.
Lakini ndo kasababisha.
Kama mnanitania nyinyi. Mnanizingua nyinyi.
Unaona?
Umeibiwa baba. Umepigwa mbilimbi za uso.
Huyu kachezea misumari ya uso.
Au mnanita, hebu subiri kwanza.
Piga.
Subiri, subiri.
Yaani haiwezekani demu aniibie mimi. Mimi kuibiwa na demu.
Ngoja.
Afu ndo umesababisha. Wewe usingeniita pembeni.
Sasa biko kosa langu.
Kuja kutafutana na kuhakikishia mwanetu. Ah, familia hakika mwanetu. Wewe unakuwaje? Fresh mwanetu.
Unyama wao ududu
Nyama kabisa. Yaani tunakubali.
baridi.
Naona umekuja na mgeni hapa.
Mgeni wetu ana vitu vyetu.
Kaja navyo mzigo.
Ah, kuna mzigo umetokea. Kubali askari wangu, at least hata Mungu ametuona.
Sema nini mtoto? Au basi la kutumwa mzigo afu unaleta mambo ya oa we ya kifo. Takuja tukosana. Si unanisoma vizuri?
Pata blaza.
Oa ndakuja nikufunde, kitakuja kikurambe bila kuchoka. Oa sikilizeni wanangu. Wawe mtoto ule mzigo umefikisha salama. Fresh kabisa.
Fresh kabisa mzee mapigo.
Baridi kabisa.
Ile ile blaza.
Asiwe kesi. Mwanetu
Ah, usajili.
familia. Yeah.
Hakika nakubali familia yangu, sikupingi.
Kabisa. Hapo wewe mweneja.
Ah, sorry.
Wada kuharibu kitu. Oa mwanangu fresh.
Amna.
Huo mzigo ulete mwanangu tuweze tujue tunafanyaje.
Mzigo wa
Nimefika.
mali yenyewe kabisa mwana.
Umeona?
Umeona mzigo blaza.
Askari umetisha mwanetu.
Yaani ile ile mwanangu.
Oa peleka kwa kitengo mwanangu.
Nimecheza. Yes.
Poa, sikiliza. Huo mzigo jitahidi ufike sehemu salama. Kinachotakiwa hapo mzigo uteme hela, au sio? Mzigo uteme cheche za kutosha.
Oya.
Huo mzigo usije ukapotea bure bure.
Yaani hapa mwanangu ukifika tu, yaani sisi ni maskari wasiokuwa na gwanda. Kitu chako kiko kwenye nini? Kiko kwenye usalama. Ndio maana upo na askari yetu. Ticha yetu mwenyewe anaelewa. Yaani huyu mimi nakubaliaga, yaani kisenge. Kinoma.
Poa. Haina noma, mimi nakubali sana.
Unafika mwanangu maisha. Poa. Oa mwanangu fanya hivyo chekecha.
Basi dua mimi napita hivi nimepiga na kitu changu. Unajua chani baba.
Oa mzigo ufike.
Fika mwanangu.
Wa 128.
Mwai afundwe mwanangu.
Nakubali mwanangu 128.
Bye.
Kwa kitu hapo ile kitu chapo.
Bye.
Hakika kwa makini askari wangu.
Poa, sema nini? Mwanangu nyewe mko poa sana. Kidogo.
Mwanangu.
Eh.
Sana.
Yaani natakiwa kuamini tufanye kazi. Ona. Tunafanya kazi.
Na hapa umefika.
Umefika.
Yaani hapa ndo penyewe. Hujakosea kabisa kuja kwenye maskani kama hii.
Bila kuchoka mwanangu.
Au sio? Basi na noma, tuko pamoja.
Safi na salama.
Au sio?
Ehe. Kumekucha. Nani? Dada mambo.
Poa mama.
Mzima? Salama.
Mzima si wewe.
Ah, mimi namshukuru Mungu niko poa kabisa.
Niambie.
Ah, salama. Sasa samahani kidogo. Naomba tufahamiane. Unaitwa nani?
Mimi naitwa
Happy. Una jina zuri kama ulivyo mwenyewe, maskini ya Mungu.
Asante.
Mimi naitwa Mchuzi. Napatikana hapa hapa mtaani kwa mbele pale.
Mchuzi.
Mchuzi.
Niambie.
Ah, salama, salama.
Naona unachakalika.
Bana ndo maisha yetu bana. Si unajua maisha bila kazi hayaendi.
Kweli ndio vizuri.
Sasa samahani kama utojali. Mimi bado ningependa tu marafiki mimi na wewe. Maana yangu tubadilishane namba. Wewe uchukue namba yangu na mimi nichukue namba yako. Unasemaje kuhusu hilo?
Ah, sio mbaya kwa sababu mwenyewe ni mgeni katika mtaa.
Kweli?
Hey, nimekuja jana tu hapo kwa dadangu.
Maskini, utapata shida wewe kutambua mtaa wewe.
Hamna, sijui tena mazingira.
I say. Sasa vipi kuhusu hilo sasa umekubali tubadilishane namba?
Sawa, ila kaka samani.
Bila samani.
Mimi nilikuwa na shida.
Shida gani tena?
Na shida na kama 50,000 hivi. Usishangae. Usishangae bana. Na shida, nauza simu yangu hii hapa.
Oh, hey! Unauza simu yako?
Nauza simu kakaangu, nina shida. Si unajua tena vikoba, nadaiwa marejesho.
Kwa hiyo ndio maana nauza simu yangu hii hapa hii. Maana nadaiwa vikoba. Si unajua tena sio wanawake masuala ya marejesho.
Unauza shilingi ngapi?
50,000 tu kakaangu, shida hizo.
Aka.
Eh.
50 hii simu nzima kweli?
Angalieni kila kitu chenyewe.
Eh?
Nakwambia tena. Si umeona kitu new hicho.
Ah. Eh bwana, sasa unataka nikupe 50,000? Sio mbovu hii simu, haina shida.
50,000 tu. Haina shida yoyote, simu nzima. Nilikuwa naitumia, shida tu hizi.
Kweli?
Marejesho hayo tena.
Okay, sawa, haina shida. Kama uko serious, inabidi sasa kama nilivyokuambia nipate namba yako, na upate namba yangu. Ila kama tasumbua nikupigie simu.
Hamna shida.
Sawa eh? Shika hii kwanza.
Hamna shida.
Ingia mfukoni nitoe pesa. Maana mimi sina pesa cash.
Usijali kaka.
Pesa zangu huwaga natoa kwenye Tigo, huwaga zipo kwenye Tigo Pesa.
Wewe umekuwa wakala tena.
Juzi nimeibiwa simu hapa na vibaka.
Eh?
Wakaniibia na simu, washenzi sana wale.
Pole mwaya, maskini.
Sasa nimepata shida sana, nimepata shida sana.
Ndio hivyo, si unajua tena. Ndio mjini.
Nimepata shida sana. Nani, ndio maana sasa mimi naweka simu kwenye hela kwenye simu.
Ah, kweli nasaidia.
Sasa
Eh.
Sasa nikwambie kitu. Kuna 700,000 kama ukinikubalia nitakupa hela.
Eh. Hey.
Kuna hela humo.
Niambie.
Anyway, sawa, ngoja ni nani? Shika sasa sikia. Tuma pesa. Toa pesa. Sasa sikia. Hebu andika namba yako. Leta sasa hii simu. Si unaiuza?
Naiuza kakaangu.
Sasa hii ishakuwa mali yangu. Weka namba yako ya simu hapo. Nisije kumfaidisha mtu. Asije mtu akanipa kwa pesa ya mchuzi OG. Sasa ni mbaya wewe.
Kaka una maneno?
Haya mimi kada yangu. Kada yangu.
Haya bana basi.
Namba siri bwana weka mwenyewe, mimi nakuamini bwana. Namba siri weka nakuamini.
Ngapi?
Andika nani? Namba asili 2000.
2000.
Maana yake ni kwamba ni 2 na 03.
Najua.
Weka.
Haya mama umesoma.
Umesoma eh? Sasa sikiliza. Nani? Wewe nye wewe nye wewe subiri. Sasa unagombana nini? Unagombana nini? Ah, wewe nye sasa unagombana nini nye? Eh? Sikiliza ndio kitu moja. Mkigombana tena. Sawa, haya. Wewe nenda kwenu. Wewe nenda kule, nenda kule. Nenda hapo. Ah, wewe. Sasa pumbavu hapo. Jinga nyinyi. Eh? Huyu uko wapi huyu? Eh? Tume. Ha. Nimepigwa. Nimepigwa. Nimeibiwa. Ili sio kopo hili jamani. Na sasa nahisi Mungu wangu. Huyu binti kama ni mwizi hivi eh? Ah! Nani? Ameniibia. Nimepigwa. Amekimbilia huku.
Mama anasemaje baba mpenzi?
Yako poa mama, sijui.
Basi uko poa. Vipi lakini kuhusu mzigo?
Ah, mzigo fresh. Na uhakika sasa.
Uhakika?
Uhakika.
Uhakika kweli?
Yaani uhakika kuna mshikaji mwingine kabisa ni hatari. Fresh kabisa mzigo ni wangu. Umeona?
Au sio?
Ah, kila kitu uhakika.
Eh, kama ndo hivyo sawa. Kama ni uhakika baridi. Sema nini baba mpenzi, mimi nimekumisi.
Nakumisi tu.
Ah, sawa. Lakini fosi saa sijui.
Hawezi kujua.
Eh,
Hawezi kujua.
yaani hapo
Nawaona Sharukani na Kajol. Vipi kwa
hamna kaka, mteja wangu
mteja au sio? Hata mimi naona amepata nini?
amepata huduma, nifika nikamhudumia kwa.
Gongo eh? Ali choma ndani. Yeah.
Pata huduma.
Huduma au sio? Sasa bila ngendembwe na kuhudumia mimi. Mimi ndo nakuwa bamedi wa nakuwa bamedi. Nishakwambia nini kuhusu sister?
Kubwa sasa.
Nishakwambia nini kuhusu sister? Mimi nataka nikufunde taratibu. Sitaki kelele. Sitaki. Sitaki kule.
Kelele basi.
Nishakwambiaje kuingia maskani kwangu? Nishakwambia Kwambia aje kuingia maskani kwangu.
Sijui kabisa.
Unaona hapa kuna sura ya Zuchu, kuna sura ya Amanda, kuna ya Viola. Kwa nini unanichukulia mimi kolo? Sasa mimi nataka nikufunde taratibu na kukinda na kupanda ama na kuponda panda juu. Wewe sister yangu mimi namhudumia mshamba, si unanielewa? Mimi ndo baba, mimi ndo nani? Unanitaje mama? Wala mtoto. Nikienda kuona tena kwenye anga zangu na kukinda na kukanda afu na kuponda, afu mama yako anakuwa shahidi. Afu wewe mtoto wewe mshamba wewe,